Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Ngoma kali, oh habari, biashara na michezo, story mbalimbali.
Ngoma kali, oh habari, biashara na michezo, stori mbalimbali. Yes bana, hii ni ya kwetu sote. Of course ni kwa mara ya kwanza kabisa unaisikiliza audio ya Wasafi FM, unajua zile, yes, 88.9. Ni mwanadada fulani hivi mzuri mlimbwende, the way ambavyo unamuona pia kwenye hiyo clip video. By the way, ni clip video ambayo Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram ameiposti mwanadada akiwa anaimba audio ambayo inaweza kwa namna moja au kwa namna nyingine ni ringtone ya Wasafi FM, najua zile kama nimejaribu jaribu kuimba hivi lakini tunawaachia wale ambao wanaweza kuimba. Ai, ni ajeniaje lakini Bongo Dizim Dar es Salaam kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye channel yetu pendwa kabisa kutoka Bongo Konki TV, na lengo ni kuhabarishana, kupeana stori zote kale ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Yes, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa hapa ya 10 Novemba 2018. Yes bana, kama unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa na bado hauja subscribe channel yetu, time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe and then itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Yes, lengo ni kuhabarishana, kupeana stories zote kale ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Yes bana, kwa siku leo niko na story ambayo inamhusu nyota wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, Chibu D Chibu Denga, unajua zile. Yes, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kibongo bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Wanao ni msanii ambaye anaipeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania katika nyanja za burudani, unajua zile, yes, na vitu kaa hizo. So la niko na story naye pia, unajua zile, yes, unajua ni story gani? So stick na mimi sasa. Yes bana, Diamond Platnumz, ukiachana na swala la music tu, pia Diamond Platnumz ni mjasiriamali, unajua zile. Yes, tunaona vitega uchumi vyake ambavyo anavifanya Diamond Platnumz, Diamond Kalanga, yes, Chibu Perfume. Right now amekuja na media, unajua zile, yes, Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, unajua zile. Sasa Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram leo bana ameposti clip video ambayo ikimuonyesha mwanadada fulani hivi akiwa anaimba nyimbo fulani hivi ambayo ni nyimbo actually ni imebeba kabisa ni content nzima ya Wasafi FM. Niko na maana kwamba ni nyimbo ambayo imebezi Wasafi FM kama ringtone fulani hivi, unajua tena kwenye media, yes, ya ushindani ndio kitu ambacho, afu ubunifu ndio kitu ambacho, alafu naambiwaje Wasafi FM hii ni ya kwetu sote, unajua zile. Nawaza mbali nini. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuposti hiyo clip video and then akaisindikiza na maneno ambayo yalisomeka hivi. Yes, bwana Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram ameamua kushare na sisi fursa hii hapa kwa wale watu wenye uwezo wa kuimba. Yes, Diamond Platnumz alianza hivi: najua kuna vijana wengi mtaani wenye vipaji vikubwa vya kuimba, lakini kutokana na kutokupata nafasi hadi leo uwezo wao bado haujaonekana. Sasa kupitia 88.9 Wasafi FM ningependa kutoa fursa hii kwa vijana wote wenye vipaji vya kuimba. Ipo hivi, tengeneza wimbo wa audio kuhusu 88.9 Wasafi FM usiozidi dakika 1 and then upload YouTube au upost Instagram ama kwenye social media yako yoyote, kisha weka hashtag ya neno Wasafi FM 88.9 Wasafi FM. Yes, nyimbo tano bora zitapata nafasi ya kuchezwa Wasafi FM. Wasanii ambao nyimbo zao zitaingia kwenye tatu bora watapewa nafasi ya kushiriki katika wimbo maalum wa Wasafi Festival 2018. Unajua zile, yes, wakishirikiana na wasanii all the way kutokea WCB watapewa pia nafasi ya kurekodi bure nyimbo kwa maproducer kama Lizer Classic, unajua zile Lizer, yes, bila kumsahau Esto Kizi, bila kumsahau Aba, yes, na mtu mzima Abonga, bila kumsahau Lash Don na mwingine Abidadi, lakini pia kupewa ofa ya kushuti music video kwa Zoom Production, bila kumsahau Hansi Kana. Yes, msanii ambaye wimbo wake utashika nambari 1 atapata nafasi ya kusainiwa WCB. Yes, akamalizia kusema hivi, haya kazi kwenu sasa. Yes, bwana Diamond Platnumz, hapo ndo fursa ambayo ameamua kuitoa kwa vijana, unajua zile. Yes, Bongo Konki TV tukasema si wakina nani sasa tusikuletee hapo story, unajua zile. Yes, tumekusogezea hapo story, nawe pia wewe ni miongoni kati ya watu ambao unaifahamu. Right now let me sign out next time. Bye bye.